Hawakuwa wana pengine kujua uhalisia sana wa kwenye mziki unafanyaje, kwenye in terms of watu wanaweza kufanya nini, akafikia wapi, akapata nini na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa kama viongozi wakisikia kuna mwananchi analalamika, lazima waone kwa nini huyu anaonewa. Afu kumbuka wanaolalamikiwa wanakuwa ni watu ambao majani, kwa sababu si ndio lebo sasa. Kwa lazima serikali au viongozi waone kama huyu mbona anaonewa. Lakini tunaishukuru serikali, na hii ni wapongeze sana, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikutana na hizo mwanzo na nilitumika kama mfano bora wa kuzungumza nao na kuelewesha kama jamani, biashara zetu zipo hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kuna mtu kutoka kwenye hivi, kuna mtu kutoka kwenye hivi. Kwa mtu akija, msikilizeni muone kwamba na nyinyi mmeangalie bwana, kwa utokaji wa huyu hapana, mwenye haki ni huyu. Kwa amekuwa akisaidia kuendesha hayo vizuri sana. Akai tu serikali upande mmoja eti kisa umekuja msanii unataka kutoka kwa utoke, hapana. Ai. Sababu ukienda kama pale BASATA na especially kama Dr. Mapana, na nampongeza sana, ni mtu ambaye anaelewa sana mambo ya muziki, ni mtu ambaye anaelewa mikataba na biashara ya muziki. Kwa hiyo ukifika pale kulingana na uhalisia wako, aidha kama msanii ana haki, msanii anapewa haki yake. Aidha kama lebo ina haki, lebo inapewa haki yake. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo wananchi lazima watambue na wafahamu ni biashara. Yaani watu wakishaingia, aidha mtu unajua sasa msanii unajua akitaka kusaini mara kwanza anakuwa yeye atakusaini tu. Sisi tusharudisha watu mara kibao pale. Shakuja mtu anataka kusaini, mimi ni saini tu, anambia a kaleta familia yako, leta mzazi wako. Si pale Wasafi mpaka tunawarekodi kabisa sasa hivi mtu. Mimi na mabi mkuu wake kwa pembeni. Fulani bin fulani, nimesaini mkataba huu, nimeridhika, nimeusoma, nimejiridhisha. Na mwanasheria wao kwa pembeni bana. Ili baadaye mtu asiseme kama unajua hivyo kibinadamu. Lakini uhalisia ni kwamba inakuwa ni mikataba ya kibiashara na zile kama lebo kimsingi na ukweli wanakuwa unajua mtu hela yake angeweza kuipeleka labda kwenye kulima mahindi, kwenye kuvuna mchele, lakini mtu anaona kama wacha niekezee kwenye muziki. Kwa sasa naye sio kwa sababu kawekeza akawa pia ana makosa anafanya, afu msanii akitaka kutoka au akitaka kuleta bilingi amuone msanii ana tatizo, hapana. Kwa sisi kama lebo tunatakiwa tufanye majukumu yetu. Na mimi nikirudi sasa, sisi kama wanamuziki tunatakiwa tufanye majukumu yetu. Ili inapofikia tu kama mkataba kila mtu atakuchukua njia yake, taratibu ifuatwe. Kama lebo anatakiwa kumlipa msanii au kama msanii anataka kulipa lebo, then kila mtu maisha yake yaishi vizuri. Sasa pia wananchi wanatakiwa walielewe hilo. Na sisi kama wana muziki, lakini pia sisi kama lebo, inapotokea mbilingi kila mtu anataka kuwa nje. Unaelewa hivyo? Kama anataka kuwa nje, onekana unajua hivyo kibinadamu, unajua kibinadamu kila mtu anataka kuonekana yeye upande wake ndio kaonewa. Kila mtu anaona mimi ndio niko sawa, mimi ndio niko sawa, mimi ndio niko sawa. Lakini hitimisho ya yote BASATA, baada kutoka hapo inaenda kwenye kama mahakamani wanamaliza pale pale. Kwa watu wasikimbie sana kuhukumu watu mpaka baada ya BASATA wenyewe pamoja na mahakama kuona kama bana tumekubaliana katika hili.
Hivi Diamond ni mwoga sana kuongelea masuala haya. Labda nikwambie kitu kimoja. Mkataba wa mziki, na kupenda mifano kabisa. Kawaida ya mziki, mkataba, ile investment yako ukiiweka, unatakiwa kwanza urudishe investment yako, alafu ndio mgawane kinachopatikana baada ya kurudisha kile ambacho ulichoinvest. Ndio kibiashara iko hivyo. Lakini Wasafi
Sawa sawa sawa. Yaani ilivyo kwanza, labda nikuwekee watu wasichokijua, mikataba yote ya kidunia ilivyo. Sio tu kwanza kurudisha, lakini unaposaini mkataba wote wa kimataifa kwenye masuala ya kimuziki, cha kwanza ilivyo, let's say imeingia milioni labda, inatakiwa lebo ichukue faida yake kwenye milioni kwanza. Kama ilikubaliana 50, ichukue 50 yake. Alafu kwenye ile ya msanii ndio wanakata investment. Sio unaelewa hapo mimi?
Ndio naelekea huko.
Hata hii unasema kwamba wanatakiwa wakate investment hiyo afanye wale. Walombaya wale wa Marekani.
Sasa ndio maana nataka niweke ili ulipeleke vizuri, si ndio? Kwa unaingia mkataba, makubaliano 50-50, si ndio? Ina maana imeingia milioni, katika milioni inaingia kwanza nachukua mimi 50 yangu, mimi si ndio nimeinvest, nachukua 50 yangu. Alafu anairudisha hela ile ambayo investment ni wewe, ile 50 yako.
Sio kwenye 50 yangu.
Ah,
Sio, umeelewa vizuri? Ndio mikataba yote duniani ilivyo. Sasa nakupa mkataba wa Wasafi ukoje? Mkataba wa Wasafi ulivyo. Sawa? Imeinvestiwa 100. Ikiingia 100, msanii anachukua 40 bila kurudisha chochote. Katika ile investment 60 inatakiwa ikaingie kwa, ukiangalia mpaka tukigawana ile 60 wenyewe, anapata faida nani hapo? Eh? Mbona mnaongea pole pole? Sijui umeelewa vizuri eh? Na mimi baada ya hapo nikamwambia Diamond, mimi hii biashara unachofanya ni kazi kama NGO, ni bora ungeandika Wasafi NGO ya wasanii.
kabisa.
Kwa sababu hakuna faida tunachopata, wanachopata wao. Kwa sababu leo anakuja msanii ana hit nyimbo, anapata hela, anaanza kuchukua hela, sisi tumekaa pale uongozi tumeumiza vichwa, napata pasenti 5 au pasenti 10, yeye kachukua 40. Tumemtoa huko, harudishi hela yoyote hapa. Sasa inakuwa ni alafu mtu anatoka hapo anaenda kulalamika. Sasa kuna msanii hapa Tanzania ameacha muziki kabisa zaidi. Naomba nitumie nafasi hii kwa Pepsi kuwapa at least jaribuni kuweka product placement katika hizi series za ambazo zinazoendelea. Muweze kuwawezesha zaidi.
Wezesha.
Unajua mnapoweza kuwawezesha zaidi, tasnia nayo inakuwa, budget inaongezeka, wasanii wetu nao wanapata hela, umeelewa? Kwa hiyo kwa waandishi naomba na nyie muwe mnasisitiza makampuni, mkiona kampuni tu limejileta kwenye sanaa, naombeni muwe mnawashindilia mule mule kidogo, ili at least waweze kutusaidia kufika mbele zaidi, sababu tuwe wigo la sponsorship liwe kubwa zaidi. Asante.
Sawa, karibu dada, na tutakuwa na kaka pale na hapa kuna maswali matatu. Chap chap.
Naitwa Sarafina Jerry kutoka Rick Media. Kwanza kabisa hongera kwa Peps na Diamond Platnumz kutokana na mwendelezo wa kufanya kazi, ni kazi inaonekana imefanyika. Hongera sana Diamond. Lakini pia sisi tunafurahi kuona unashikilia nafasi yako uliopo na unaendelea kwenda mbele zaidi. Tunatamani kuona kina Diamond wengi sana mtaani, kwa maana ya wasanii ambao wanaanza na wenyewe au wanafanya muziki na wao wafike sehemu fulani kama ambayo wewe umefika. Nilitamani kukuuliza wewe kwa sababu kwa vitu vingi sana kwenye muziki tunakutazama wewe kama Godfather. Kwa maana ya upande wa lebo, niseme. Upande wa lebo imekuwa ikionekana wasanii wakitoka kwenye lebo mara nyingi, sio wasanii wengi ambao wakitoka kwenye lebo wanaendelea vizuri, kufanya vizuri kwenye muziki wao. Mpaka inatafsiriwa kama lebo zinadumaza wasanii pengine. Pengine ni kutokana na malipo ambayo wanapangiwa wakitoka. Lakini kwa upande wa WCB imekuwa na historia nzuri kidogo. Harmonize alitoka na sasa hivi anafanya vizuri na yeye. Rayvanny alitoka anafanya vizuri. Na wengine tunatarajia watafanya vizuri kutokana na mfumo wa WCB. Kwako Diamond, unahisi lebo za Tanzania zinakosea wapi mpaka baadhi ya wasanii wengine wakitoka kwenye lebo wanashindwa kumaintain status yao? Kwa mfano juzi tumeona Ibraah na Harmonize walivyokuwa wakitupiana maneno mtandaoni na wewe ukaweka ngoma ya Ibraah copy and paste. Ile ilikuwa na maana gani kwanza kwako, au ulikuwa unatamani uzungumze chochote kwenye ile situation?
Kwenye lebo hapo, unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hawezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao wanavyoendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio, especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi inanitengenezea heshima kubwa sana. Kitendo nimemsaini msanii afu msanii akafanya vizuri kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hata hela ninayoingiza yule msanii labda katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekana tu kama msanii, lakini nyuma wasanii lebo tunakuwa tunaweka the way mtu anavyomwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, naachaga shughuli zangu, page yangu inaweza kubadilika ikawa page kama ya msanii, kumnyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu, katika kila msanii ambaye tumemtambulisha, kwa kazi tulioifanya, kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, amefanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi walikuwa wameanza kutaka kuwa independent, walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa lebo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho wakijua Wasafi ni sehemu watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu nawafundisha vitu vingi, kuandika nyimbo, nawafundisha unakuwaje star, nawafundisha unatakiwa present vipi nafsi yako ukifika sehemu, yaani msanii unatakiwa ufanye nini, usifanye nini. Kwa yale madogo ambayo kanijalia Mwenyezi Mungu nawaelekeza. Mengine sasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hii, sasa yeye mwenyewe anajua kabisa, kumbe ukifanya hivi na kwa hivi, ukifanya hivi na kwa hivi, sasa wewe mwenyewe unaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapoifanyia kazi ndio anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu alombariki na mashabiki waliompokea. Kwa baada hapo watu wanapotoka Wasafi, kumbuka wanatoka wakiwa tayari na wanafanya vizuri sana. Kisha wanafanya vizuri pale, wanaweza kwenda kujisimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu ikitokea kidogo kuna sehemu kasheki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anayetoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapa kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao. Na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake. Ila kwa taratibu za Wasafi sisi, ni msanii anapokuja na mimi siwaji mtu fulani ambaye labda nampa mtu nusu nusu kwa sababu nataka mfanya msanii wangu afanye vizuri. Kwa namuelekeza, sikiza, unatakiwa ufanye hivi. Kuna mambo haya, msanii hawezi kuiti tu kwa hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi, usifanye hivi. Watu wengi nje wana imani yao, wanazaniaga mimi ni msanii wasanii, sio kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambao zenyewe hamjui. Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale ukiuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kaa nao watawaambia.
Unaweza kutupa mifano?
Sio vizuri. Ila nyingi sana. Ni kaa nao sio vizuri kuzungumza kwa sababu nakuwa kama hapa. Na watu kimoja, kitu kimoja ambacho watu hawakielewi, hata wengine sio Wasafi pia.
Hata wengine sio.
Sometimes unaona wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo. Siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu hivyo. Nitakusaidia alafu nitaacha. Umeona? Kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza yeye. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani.